أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. لا نشرك بالله شيئا ولا نتخذ من دونه وليا. والحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. كذلك الله لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم ارحمنا برحمتك وعممنا بمغفرتك إنك أنت العلي الكبير. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي، نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا وإمامنا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا. Mwenyezi Mungu, siku hii ya Idi, siku ya Idil Fitri, baada ya kumaliza mfungo, Mungu tunakulalamikia. Mungu tunakupa malalamiko, tunakulalamikia wewe, tunamlalamikia mtume wako, tunamlalamikia imamu wa zama, tunawalalamikia viongozi wa dini, lakini vile vile tunazilalamikia taasisi za kimataifa. Nashku ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina. Mungu tunakulalamikia kumkosa mtume. Tendo la mtume kuondoka duniani ina maana wahyi umekatika, mawasiliano ya mbinguni na ardhini yamekatika. Mungu ya Rabbi, tukio la mtume kuondoka duniani tunakulalamikia na wala hatuwezi kulisahau. Lakini ya Rabbi, vile vile tunakulalamikia tendo la imamu wetu kuwa hatumuoni kwa macho yetu mawili. Lakini ya Rabbi, siku hii ya leo ya Eidul Fitri pia tunakulalamikia uchache wetu, uchache wetu kama wafuasi wa Ahlul Bait. Tunakulalamikia uchache wetu kama Waislamu ulimwenguni. Mwenyezi Mungu, ewe Mungu wetu, sisi Waislamu bado duniani tuko daraja la tatu, tumepitwa na dini nyingine. Mungu tunakulalamikia uchache wetu. Lakini ya Rabbi, tunakulalamikia vile vile kithrata aduwina, uadui wingi dhidi ya Uislamu, uadui dhidi ya Waislamu.
Ya Rabbi, tunakulalamikia maadui hawa wengine wako nje, maadui hawa wengine wako ndani yetu, maadui hawa wengine wanaishi na sisi. Wote ya Rabbi hawana nia nzuri na dini yako. Kithrat aduwina, shiddati lfitani bina, wa tadhahura zamani alaina. Ya Rasul Allah, tunakunyanyulia malalamiko, mafunzo uliyokuja kufunza walimwengu wote. Ulikuja kufunza uhuru, ulikuja kufunza uhuru wa kusema, ulikuja kufunza uhuru wa kuabudu. Uliwafundisha masahaba wanaweza kutamka lolote mbele yako. Ulifundisha uhuru wa kuabudu, ukatuambia la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa mtu kuwa Muislamu. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, mtu ana uhuru wa kuchagua dini anayoipenda, lakini atambue dini sahihi ni Uislamu. Ya Rasulullah, hukuwalazimisha watu waingie kwenye Uislamu. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina. Ya Rasulullah, ulimwengu tunaoishi leo baada ya wewe kuondoka duniani zaidi ya karne 14, leo uhuru wa kusema haupo tena. Leo uhuru wa kutamka haupo katika ulimwengu tuliokuwa nao. Ya Rasulullah, leo huwezi kutamka lolote ambalo ni la kweli na ambalo liko dhidi ya mabeberu na mabepari na wanyonyaji. Ya Rasulullah, hata dhulma zinazoendelea duniani pia hatuwezi kusema. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina, Mungu tunakulalamikia kuondokewa hapa duniani ni mtume. Ya Rasulullah, si uhuru wa kusema tu. Leo dunia imegubikwa ni ujinga, bara la Afrika likiwa linaongoza. Bado katika karne hii tuliyokuwa nayo, bara hili ya Rasulullah ambalo masahaba wako wameingia katika bara la Afrika kabla ya kuingia katika mji wa Madina. Masahaba wako wamekanyaga Afrika, Afrika ikiwa na utawala, ikiwa na maliku na adil. Ya Rasulullah, Afrika ile uliyotuma masahaba siyo ya leo, ni Afrika iliyogubikwa, hakuna uhuru wa kusema. Ni Afrika iliyogubikwa, hakuna uhuru wa kuandika. Ni Afrika iliyogubikwa ni ujinga. Bado katika bara la Afrika wako watu hawawezi kuandika wala kusoma kinachoandikwa. Ilahi nashku ilaika faqda nabiyina.
Muhammadin wa ali Muhammadin salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rasulullah, ya sahib zaman, bado bara la Afrika lina tatizo ya maradhi. Maradhi bado yanawaua wa Afrika. Bado wa Afrika wanaoangalia afya zao na kufuatilia afya zao bado ni wachache. Lakini ya Allah, ya Rasulullah, ya sahiba zamani, niwaambieni bado malaria inawaua wa Afrika, na kila maradhi duniani basi Afrika ndiyo makao yake makuu. Bado wa Afrika wana Ebola, Waafrika bado wanakufa na AIDS na maradhi mengine tofauti. Lakini ya Rasulullah, unyonge tuliofikia, hata watu wanapotaka kujaribu dawa zao, kinga zao, mahali pa kwanza ni bara la Afrika na kujaribia mili hii ya Waafrika. Ya Rasulullah, ya Allah, nashku ilaika faqda nabiyina.
محمد وآل محمد صلوات.
Ya Rasulullah, mpaka leo ufakiri, umasikini wa kupindukia bado unatawala kwenye bara la Afrika. Waafrika bado wanakufa na njaa katika zama za sayansi na teknolojia. Hatuna uhuru wa kusema, hatuna uhuru wa kutamka, hatuna uhuru wa kuandika. Bado ni wajinga, hatuna elimu, bado tunakufa, tunauliwa ni mbu, bado ufakiri unatusambaratisha. Ya Rasulullah, leo hivi tukizungumza, ziko nchi tofauti hata Idi zimeshindwa kuioga, hata wameshindwa kuswali Idi. Na kama wameswali Idi ya Rasulullah, ni kwa hali ya kutisha. Amani, utulivu, umoja umesambaratika katika dunia tunayoishi. Ile dunia ambayo ya Rab ulimtuma mwanadamu ukasema, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nampeleka mwanadamu awe ni mwakilishi wangu. Ya Rasulullah, ya sahiba zaman, leo anaomwakilisha Mungu ni shetani. Yanayojiri leo katika baadhi ya nchi za Kiislamu yanasikitisha, yanahuzunisha, ya Maulaya, ya sahiba zaman, ya Rasulullah. Na yanayojiri leo hayakubaliwi na dini yoyote wala na mtume yoyote wala na Mungu yoyote. Yanayojiri leo hii katika ardhi ya Palestini hususan, yanayoendelea leo hii na muda huu tuliokuwa nao katika ardhi ya Gaza, katika nchi ya Palestini, hayakubaliki kiuwanadamu, hayakubaliwi na mtume yoyote katika mitume wote waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayakubaliwi ni vitabu vyote vilivyoteremshwa kutoka mbinguni. Yanayoendelea leo Gaza, yanayoendelea katika mji mtakatifu wa dini zote, mji mtakatifu wa Waislamu, mji mtakatifu wa Manasara, mji mtakatifu wa Wakristo, mji mtakatifu wa Mayahudi, dini tatu zinazotoka kwa Mungu hizi na zenye vitabu vyake, katika mji huu leo, ndugu zetu wanaoishi katika mji wa Jerusalem leo hawawezi kuswali salatul Eid kwa sababu ya vita na mapigano yanayoendelea katika ardhi ya Palestine. Ilahi, nashku ilaika faqda nabiyina.
محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad. Limekuwa ni jambo la kawaida ya Rasulullah, hivi tukizungumza katika ardhi ya Palestine na katika mji wa Gaza na miji mingineyo, zaidi ya watu wasiopungua 87 wameuawa katika mapigano, zaidi ya majeruhi 320 wako katika mahospitali ya Gaza na mji mkuu wa Jerusalem.
Watoto wasiokuwa na hatia zaidi ya 13 wameuawa, wazee na vikongwe wameuawa. Haya yote ya Rasulullah yanajiri katika dunia, waandishi wa habari hawawezi kuyaandika haya. Haya yote yanajiri katika dunia, vyombo vya habari vinashindwa kuyaripoti haya. Lakini si hivyo tu, bali hata viongozi wa dini haya hawawezi kuyatamka, na ni haki yao kushindwa kutamka, kwa sababu uhuru wa kutamka hakuna.
محمد وآل محمد صلوات.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya Rasulullah, hivi tukizungumza mji wa Palestine na hususan katika ukanda wa Gaza umefanywa ni vifusi, umesambaratishwa, watu hawana mahala pa kuishi, watu hawana mahala pa kukaa. Lakini si hivyo ya Rasulullah, watu wametolewa katika majumba yao, nyumba zao zinavunjwa, nyumba zao zinawekwa sawa na ardhi. Watu wengine walowezi wanakaa katika ardhi ya watu, kipindi ambacho dunia imenyamaza kimya, hakuna anayeweza kutamka lolote. Ya Rasulullah, siku hii ambayo ja'altahu lilmuslimina ida, umeifanya kwa Waislamu wote ulimwenguni ni idi, sisi tunanyanyua sauti yetu, tunanyanyua kauli yetu ya kwamba vita ni kitu hakikubaliki, mapigano ni jambo halikubaliki, halikubaliki kwa Waislamu, halikubaliki kwa dini ya Uislamu, halikubaliki ndani ya Taurati, halikubaliki ndani ya Injili, halikubaliki ndani ya Zaburi, halikubaliki ndani ya Furqan. Hakuna dini ambayo inalingania vita, hakuna mtume anayelingania vita. Siku hii ya Idi ambayo wenzetu katika mji wa Jerusalem Idi imekuwa ni tata, tunanyanyua sauti zetu zifike duniani kwamba tuko dhidi yanayotokea katika nchi ya Palestine, tuko dhidi ya yanayotokea katika ardhi ya Gaza, kwa sababu ni kinyume na Uislamu, ni kinyume na Ukristo, ni kinyume na Uyahudi. Dini hizo zote zinalingania amani. Dini hizo zote zinalingania Waislamu, Wakristo na Mayahudi wakae vizuri. Dini hizo zote zinalingania upendo na wala hazilinganii vita. Siku hii ya leo tunanyanyua sauti yetu kuungana mkono na wale wote ambao wanadhulumiwa, na kwamba tuko nao. Kama hatuko karibu nao, basi nyoyo zetu ziko na wao. Roho zetu zinachinjika kuona watoto wa Palestini wanauawa. Roho zetu zinachinjika kuona akina mama wasiokuwa na hatia wanauawa. Roho zetu zinachinjika kuona wenzetu wameshindwa kuswali swala ya Idi. Katika siku hii ya leo, napenda nielekeze maombi yangu mawili na matakwa yangu kwa sehemu mbili muhimu. Sehemu ya kwanza ni kwa viongozi wa dini, mashehe, maimamu wa misikiti, maaskofu, mapadri, wachungaji, mashemasi, Kunyamaza kwao kimya kwa yanayojiri katika ardhi ya Palestine na dhulma zinazoendelea katika mji mtakatifu wa Jerusalem, mahali ambapo ndipo alipozaliwa Isa alayhi salam, mahali ambapo ndipo amezaliwa Jesus, mahali ambapo Waislamu na khalifa wao ameswali katika mahala hapo. Kadhia hii kunyamaziwa, kuto kuzungumzwa kwenye misikiti, kuto kuzungumzwa kwenye makanisa ni kosa na wala si sawasawa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ni wajibu wa viongozi wa dini kulaani vita, kwa sababu dini zote, hakuna dini inayoruhusu vita. Ni wajibu wa viongozi wa dini Waislamu na Wakristo wafanye jambo katika kusimamisha yanayotokea katika ardhi ya Palestina. Ukimya wao una maana, ukimya wao una maana ya kwamba dini inaruhusu vita, dini inaruhusu mapigano, wakati Uislamu, Ukristo, Uyahudi haviruhusu mapigano. Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani hairuhusu mapigano. Ni wajibu wao kuhubiri uwepo wa amani na Mayahudi na Wakristo na Waislamu katika nchi na katika mji wa Jerusalem, wakae kwa salama na wakae kwa amani.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Lakini mwisho tunaziomba vile vile taasisi za kimataifa ikiwemo United Nation, ambayo malengo ya kutengenezwa Al-Umam al-Muttahida ni mambo matatu yafuatayo muhimu. Jambo la kwanza ni assalam, peace. Ndiyo malengo ya kutengenezwa United Nation. Lengo la pili ni al-karama, heshima, hadhi, ungwana. Lengo la tatu ni usawa, watu wote wana haki sawa. Mambo hayo matatu ndiyo malengo ya kutengenezwa United Nation, ili dunia watu wote wakae kwa salama, kila mmoja ni muungwana, hakuna mtumwa na watu wote wako sawa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Siku hii ya leo, na habari hizi zitawafikia, tunanyanyua sauti yetu kama Waislamu na kama viongozi wa dini na kama wafuasi wa Ahlul Bait kuyaelekeza haya kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba malengo, Mheshimiwa Katibu, hapo ulipokaa, jumuiya hiyo uliyoikalia, malengo yake ni Wapalestina wakae kwa amani, ni Wapalestina wakae na hadhi yao kama wanadamu, ni wakazi wa Jerusalem wote wakae vizuri, Waislamu, Wakristo, Mayahudi wanaoishi katika ardhi ya Jerusalem na sehemu nyinginezo za Palestine wakae kwa amani, kila mmoja awe na hadhi kama mwanadamu, na wote wana haki sawa ya kukaa vizuri kwa usalama salmini. Siku hii ya leo tunanyanyua sauti yetu kwa Umoja wa Mataifa kuiambia kwamba hayo ndiyo malengo yake na hayo ndiyo yanayostahiki kufanywa leo hii katika ardhi ya Palestine.
رحم الله من صلى على محمد وآل محمد.
Lakini mwisho Nimalizie vile vile kwenye kuelekeza maneno yangu kwa Watanzania wenzangu, na haya nimekuwa nikiyasema mara kwa mara na ni muhimu mno, kwamba maneno mazuri sana haya napenda niyaseme. Siku zote Mungu anapokupa neema, penda ile neema iwaendee wenzako. Wewe Mungu anapokupa gari, basi jaribu kupenda kwamba hii gari jirani yako na yeye apate gari. Ahibba linnasi ma tuhibbu lighairi. Sisi wa Tanzania tuna bahati kubwa kubwa mno. Tanzania yetu ni kisiwa cha amani, jaziratul amn. Hii ni bahati kubwa. Leo ni jambo la kawaida katika ardhi ya Tanzania kumpata Suni anaswali pamoja na Shia. Juzi juzi hapa nimeona kwenye mtandao yuko shekhe mmoja wa Kishia anamswalia maiti, yeye ameachia mikono, alafu safu zote za watu wa nyuma wamefunga mikono. Yaani maana yake nini? Anayeswalisha ni shekhe wa Kishia, anaswalia janaiza, waliokuwa nyuma wote ni ahlus sunna, wamefunga mikono na Shia ameachia mikono.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Ndugu zangu wa Tanzania, hii ni neema, neema kubwa mno. Hatushughulishwi sisi wa Tanzania na kufunga mikono na kuachia mikono. Allahu akbar. Tunashughulishwa ni kitu kimoja, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndicho kinachotushughulisha. Tunashughulishwa na umoja wetu kama Watanzania. Na ndiyo maana napenda vile vile nitoe hongera kwa watu wote wanaomkalid al-Imamu al-Khamenei katika ardhi ya Tanzania, ambaye ndiyo kiongozi wetu. Ametangaza kwamba Idi ilikuwa iwe jana, lakini kwa maslahi ya umoja wa Waislamu wa Tanzania, Mashia wa Tanzania hawakuswali Idi jana, wameona waswali Idi leo ili waweze kuwa kitu kimoja na ndugu zao Ahlus Sunna wal Jamaa.
محمد وآل محمد صلوات.
Salawatu hii ndogo wa zaramu, salawatu haistahiki, ni salawatu ya kizaramu zaramu. Naomba salawatu sawa sawa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kiongozi wetu wa kiroho ni al-Imamu al-Khamenei. Ametangaza Idi kwamba mwezi umethibiti kwake na jana watu waswali Idi siku ya Alhamisi. Lakini kwa sababu ya kumuunga mkono Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, Mashia wa Tanzania wakasema la, hatutoswali swala ya Idi, tutaungana na mheshimiwa Mufti tuswali naye swala pamoja.
لبيك يا إمام.
Ndugu zangu, hii ni neema kubwa. Umoja, mshikamano tuliyokuwa nayo, amani tuliyokuwa nayo. Kuna haja amani hii kumuomba Mungu, kunyanyua mikono yetu katika swala, ienee katika ardhi ya Palestina, ienee katika mji wa Jerusalem. Amani hii irudi kwa wenzetu wa dini tofauti mahala pale, waweze kukaa kwa salama na kwa amani. Mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amani hii na utulivu tuliokuwa nao aendelee kuubakisha katika ardhi yetu. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu vile vile Subhanahu wa Ta'ala mshikamano tuliokuwa nao katika ardhi ya Tanzania, Waislamu, Wakristo na wasiokuwa na dini. Namuomba Mungu mshikamano huu uzidi kuendelea, lakini vile vile yoyote ambaye anataka kuisambaratisha amani hii ya Tanzania, Mwenyezi Mungu amsambaratishe na wala asifanikiwe. Lakini vile vile ya Rabbi, tunakuomba mama etu, rais wetu Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu umpe nguvu katika nguvu zako, umpe taufiki katika taufiki yako, yeye pamoja na viongozi wote uwape hekima na busara waweze kutuongoza tufikie pale panapostahiki. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya Rabbi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa maghfiratuhu wa ridwanuhu. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulik wa nabiyyika salatan namiyatan zakiyatan tarfa'u biha darajatahu wa tubayinu biha fadlahu. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa tarhamta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma adhib kafarata ahli alkitab alladhina yasudduna an sabilik ويجحدون آياتك ويكذبون رسلك. اللهم خالف بين كلمتهم وألق الرعب في قلوبهم وأنزل عليهم رجزك ونقمتك وبأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر جيوش المسلمين، اللهم انصر المجاهدين في فلسطين، اللهم انصر الإخوان في الأراضي المحتلة، اللهم انصر جيوش المسلمين وسراياهم ومرابطيهم في مشارق الأرض ومغاربها، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم اجعل التقوى زادهم والإيمان والحكمة في قلوبهم، وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم، وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليه، إله الحق وخالق الخلق. اللهم اغفر لمن توفي من المؤمنين، اللهم اغفر لمن توفي من المؤمنين، اللهم اغفر لشيخنا شيخ عبد الله سيف، اللهم اغفر لأصدقائنا وأصدقائنا وأحبائنا الذين كانوا معنا في السنوات الماضية. اللهم اغفر لمن توفي من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ولمن هو لاحق بهم من بعدهم منهم، إنك أنت العزيز الحكيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم فإنه ذاكر لمن ذكره، واسألوا الله من رحمته وفضله فإنه لا يخيب عليه داع دعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات.